Young Africans bado anaendelea na hamasa kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi siku ya tarehe 12 pale Benjamin Mkapa, na hii leo wapo maeneo ya Goba huku wakiendelea kuhakikisha wananchi wanazidi kununua tiketi. Mashabiki wapo hapa wakiwa pia wanasubiria. Tina, vipi?
Shwari.
Uko sawa sawa?
Kama kawa.
Mzima?
Mzima.
Hongera kwa kunizalilisha. Hongera sana.
Ulipendeza sana. Suti ya bei mbaya.
Vipi lakini kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi leo mko Goba hapa? Wewe binafsi ukiangalia mwitikio wa mashabiki na wanachama wa Young Africans uko?
Tunashukuru Mungu, mwitikio mzuri, tiketi zinanunulika sana na wananchi wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya zoezi la kununua tiketi. Kwa hiyo tunawaomba na wengine waweze kwenda kwenye vituo tofauti tofauti ambavyo vimepangwa ili waweze kununua mitaa ya karibu na wao waliopo, wasiteseke, sio wengine watoke huko waende Jangwani. Kama mtu anaona usumbufu zaidi anakata kwenye simu, lakini zoezi la tiketi alhamdulillah linaendelea vizuri na naamini mpaka kilele cha wiki ya mwananchi full house.
Full house. Sekeli baba.
Yes.
Shwari?
Alhamdulillah.
Sawa sawa.
Kama hivyo ndio.
Tia maneno kidogo hapa kuelekea wiki ya mwananchi.
Kwanza sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri kama tulivyopanga, na kama unavyoona sisi ni wapishi, tunaenda kupika jambo, tunaenda kuuza tiketi. Tumezagaa mji wote. Kwa hiyo mwananchi popote pale ulipo, utapoona mwamvuli wakata tiketi yako kwa Yanga Day, wewe njoo sogea hapo kwa tiketi yako. Mimi na imani tumekufuata, tumekusogelea. Naona kama sisi tupo Goba hapa, tunauza tiketi. Yes.
Kwa hivyo huku ni kama nyumbani?
Niko karibu nyumbani.
Haya.
Tumekuja kuuza nyumbani tiketi kwa ajili ya Yanga Day. Tunataka full house. Unajua msimu ulioisha tulipiga kwa Mkapa, tukapiga na shamba la bibi. Sasa hivi tunataka tupige kwa Mkapa, shamba la bibi, na tuna plani ya kuanza kuweka viti pale Duse. Yaani screen itakuwa shamba la bibi na screen nyingine itakuwa Duse. Full house kwa Mkapa, full house nje, full house Duse.
Ukitizama watani zako pia wanapiga hamasa na nyinyi mnaendelea na hamasa. Nimeona umepost kwenye ukurasa wako ukibeza kile ambacho Simba amekupost kuhusiana na VIPB. Huko sold out, huko 80%.
Sasa timu inaongozwa na wewe, utafanya nini? Yaani wewe ndugu yangu, wao walituambia kwenye mechi ya Berkane. Mimi najua miongoni mwa watu ambao nilikuwa nimekata tiketi kwenye mechi ya Berkane ni mimi. Kwa hiyo sasa siku expect lile jukwaa wataongezeka wadudu wadudu wengine. Kwa hiyo sasa tena wanaposema bado 80% VIPB ijae, it means wanahatarisha maisha pale VIPB. Tutakuja kukuta mpaka vishandu kwenye ngazi. Kwa hiyo timu ina wehu wengi tu. Kwa hiyo mwisho wa siku watajua wenyewe na mambo yao. Sasa hizi focus ni Yanga kwanza, uwanja ujae siku ya Yanga Day hiyo Ijumaa, mambo mengine yatafuata. Wewe mwenyewe unafahamu sikukuu iko Ijumaa. Jumatano ni shamra shamra tu za kuelekea sikukuu ya Ijumaa.
Makame, shwari baba.
Hey bwana, poa poa poa. Guri guri, I'm good, I'm good. Ya ni kwamba sisi wananchi tumejipanga kwa ajili ya wiki ya mwananchi. Kama mnavyojua slogan yetu, tunapiga kichwani tu. Jadu ukiumba kushoto tunapiga kichwani, si hatupigi mgongo. Hatuhangaiki sijui na mashavu, tunapiga kichwani. Kwa kama tunapiga kichwani, watu wajipange, kwa sababu hii vibe la kupiga kichwani sio mchezo. Kama mtu hujui ni kichwa gani ambacho tunapiga, kama ulikuwa na wasiwasi unajua utakutana na Yanga Afrika, alafu neno likakusumbua tunapiga kichwani, njoo uangalie wiki ya mwananchi. After wiki ya mwananchi utakuwa unajua kichwa tunapiga kichwa gani. Maana watu wanauliza.
Wamesema watawapa vichwa vyote. Wapo tayari kuwapa. Ahmed akasema atawapa vyote.
Na sisi nasemaje? Kama kweli hawajui au wana hofu ya tunapiga kichwani, waje kwanza wiki ya mwananchi, watapata idea. After idea ya tunapiga kichwani, wao wajipange sasa. Wengine tarehe 16, wengine ligi zikianza sio tarehe 20 ngapi kimataifa, waje waangalie tunapigaje kichwani na kichwa gani. Bwana Jadu, hapa hakuna story. Jambo ni hili, tunapiga kichwani.
Bwana wamesema vichwa vyote wapo tayari kuwapa. Tumalizie.
Watupe vichwa vyote na lile swala lao la kuskani waambie tumeshaambiwa na afisa habari wetu. Una Si ndio hivyo?
Hapo una scan.
Una skani baba. Afu angalia linakuja neno gani? Linakuja neno gani hapa?
Ukiskani inakuja nini?
Soma soma baba. Zoom zoom. Zoom inakuja walisepa. Si hapa skani hapo. Muonyeshe kule aone. Kule aone yule kule.
Kwa wananchi na nyinyi mnaskani.
Bwana. Kwa hiyo tuna bwana kuskani, sisi tunaendelea kuskani. Kwa hiyo niwaambie tupo kwenye zoezi la uuzaji wa tiketi kwa ajili ya wiki ya mwananchi. Mwananchi, mwana Yanga, hakikisha tukutane dimba la Benjamin Mkapa tarehe 12. Tukwenda sasa Fungua hiyo slogan yetu ya kupiga kichwani. Unapoanza kupata muhemuko, muweweseko kwamba wanapiga kichwa kipi? Kichwa tunachopiga sisi tutapiga kichwa kama sisi tunapiga kichwa cha mwenda wazimu. Atakaye kutana na kipigo basi huyo ndio mwenda wazimu mwenyewe, au vipi? Kwa hiyo tuambie wananchi, wana Yanga, msio na shaka, tutapiga kichwa cha mwenda wazimu. Kama alishazoea, kama kaota sugu, tutaendelea kumgonga mpaka kieleweke. Tunapiga kichwani. Tukutane.
Una baya. Mza. Na jezi yako kali kabisa hii.
Ndio.
Sema ndio unashabikia timu mbovu kweli kweli.
Hapana, nashabikia timu hii na Yanga.
Liverpool. Sasa wenzako ambao wana akili sana wanashabikia Man U afu wanashabikia timu nyingine.
Hapana, mimi nashabikia timu hii na Yanga.
Man U itaki kabisa.
Hapana.
Yaani ndio umetutenga. Wanampenda nani pale?
Nampenda Yanga.
Hapo Yanga kwenyewe unampenda nani?
Karibia wachezaji wote tu.
So, basi kuna kila mmoja ana mmoja wake.
Mimi nimewapenda wote tu, napenda bure.
Wewe unapenda wote. Sasa wale wote wakasema bwana, hem chagua mmoja uende naye dina hapo. Utatoka na nani?
Pale watakaponiambia ndo nitajua nitachagua yupi.
Hata tuseme ndo wamekuambia. Sasa ndo bahati zinaanziaga huku.
Hapana, wenyewe wanajua.
Hapana. Pacome hapa anasema twende dina, hapa Max, hapa Dumbia.
Labda dume kidogo.
Hapo kwenye AI nenda naye. Kwa sababu ya AI. Unaitwa nani?
Hivyo. Naitwa Smaia.
Naitwa Sumai.
Jina lingine la kufahamika naitwa Mulkhair.
Jezi lakini sijakuona umevaa.
Ipo nyumbani nasubiria Yanga Day au siku ya timu yenyewe nitavaa.
Au bado hujanunua? Lakini unayo.
Ipo.
Unawaambia nini Yanga?
Nakaribisha katika timu Yanga ni timu. Karibuni sana katika timu ya Yanga. Nawapenda sana.
Una baya Sumai.